Kwa hiyo sasa Arsenal unaona wanavyoenda, wakishafika hatua nzuri, unaona kabisa hapa ni hatua nzuri, tunaelekea pazuri, hapo ndo mipango inaanza kupotea. Kwa hiyo unakuja kugundua hawa watu walikuja walikuwa hawana mipango.
Vita ya bingwa ni nani? EPL imekuwa kubwa sana ni na haswa baada ya Arsenal kuweza kuruhusu kufungwa na mshindani wake kwenye msimamo wa ligi Manchester City. Watu wengi wamekuwa na maoni mengi sana, wengi wanadhani kwamba sasa biashara ya Arsenal ndio imeishia pale. Jose, wewe una mtazamo
Mimi kuna nipo sawa na hao watu kwa sababu kuna namna ukiangalia Arsenal, ule kocha wa Arsenal yeye ni kama Mr Bean vile. Yaani kwamba yeye ni muda wote anakuchekesha kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi ndio maana unaona ile mechi Man City wameshangilia sana kwa sababu ukiangalia utofauti wa pointi, Arsenal ana pointi 70, Man City ana pointi 67, na pia mechi Man City kabakiza mechi sita ana kipolo kimoja, Arsenal yeye ana mechi tano. Sasa ukiangalia kwa tofauti wa hizo mechi na magoli pia ni goli moja, tofauti wa Arsenal kamzidi Man City goli moja tu. Sasa kwa mwendelezo ulivyo, kwa sababu Arsenal ukiangalia mechi alizonazo Arsenal, kwanza mechi inayofuata ana Newcastle alafu away. Sasa angalia nafasi iliyopo Newcastle. Kwa hiyo Newcastle nao wajipambanua wasogea angalau hapo juu. Kwa maana yote na Arsenal usishangae mechi inayofuata pia kala kichapo vile vile, au la basi itokee Arsenal ashinde mechi zake zote na Man City ashinde mechi zake zote, ni magoli na magoli. Sasa hivi kwa Man City unavyojua wewe, kila mechi sasa hivi ni zaidi ya magoli mawili itakutolea, kama sio magoli matatu manne, kila mechi itakutolea. Kwa maana hiyo sasa uwezekano mkubwa wa Man City kuchukua ubingwa uko pale pale. Vinginevyo Arsenal ashinde mechi zake zote na ashinde zaidi ya goli moja, na Arsenal unamjua mwishoni ikishafika mjomba.
Anakuwa amedevelop.
Ah, Arsenal mwishoni yeye ikishafika basi ni kugongesha nguzo, ni kugongesha nguzo tu.
Changamoto kubwa ya Arsenal ni nini? Changamoto kubwa ya Arsenal ni nini?
Mipango.
Yaani kocha Arteta au?
Unajua ligi ni mkimbizano. Kwa hiyo sasa Arsenal unaona wanavyoenda, wakishafika hatua nzuri, unaona kabisa hapa ni hatua nzuri, tunaelekea pazuri, hapo ndo mipango inaanza kupotea. Kwa hiyo unakuja kugundua hawa watu walikuja walikuwa hawana mipango. Mwaka huu at least Arsenal walikuwa na wachezaji wazuri, ana mawinga of course wameongezeka, lakini bado haijasaidia. Unaweza kuona haijasaidia chochote, Arsenal mbaki pale pale, na mwishoni pia sio mechi iliyopita na Brentford amedraw nyumbani kwake. Sasa ukishaona hivyo, kwa ile mechi iliyo draw pia imechangia kumshusha yeye, sababu angeshinda ile huenda sasa hivi angekuwa amemzidi Man City pointi ngapi? Pointi 6. Kwa kidogo ingesaidia. Sasa wewe unaenda kudraw na Man City na tena huyo wewe unamruhusu akufunge magoli mawili. Unazidi kumpunguzia. Yaani unazidi kumpunguzia mlima, unampunguzia mlima mara mbili. Ndio maana unaona Man City Guardiola ameshangilia sana ile game kwa sababu anajua mimi hapa biashara imeisha. Huyo Arteta mimi namjua ni Mr Bean, huko anakofuata ni comedy. Sio football tena. Yeah.
Man City hajaonekana kuwa na kama analitaka hivi tangu mbio zimeanza za msimu kuanza mpaka sasa, yani ni kama Man City ameanza kutajwa zaidi hasa alipotoa sare na Arsenal. Ni kama vile kuna watu walikuwa hawaamini kama kuna mtu ambaye ni Man City anakuja.
Yeah, of course watu wengi wanafikiri hivyo, lakini ukiangalia kwa mfano ligi ya Uingereza ndio ligi bora duniani mara zote. Yaani kwa sababu hata Man City pia usishangae kwenye hizi mechi zake sita zilizobaki ukashangaa mechi inayofuata Man City anapigwa vile vile vizuri tu. Kwa hiyo hakuonekana kwa sababu yeye alikuwa anapiga hesabu zake. Kapiga hesabu zake, sasa ile mechi ya juzi ndio anaona ah wow, kumbe naweza eh. Hapo ndio imemhakikishia kwamba hesabu zangu mimi zimekaa vizuri. Kwa maana hiyo ni ule ni mbio. Sasa kwenye mbio unapokuwa mnakimbizana unaweza ukamhesabia kwa sababu si safari ndefu, unaweza ukamtanguliza mtu baadaye ukamkuta, ukampita, ukamwacha kutokana na spidi yake.